You never seen a family, the whole family are lawyers?
Hivi hujawahi kuona familia nzima wote wafanya biashara?
All the whole families are businessmen.
Hujawahi kuona familia yote ni watumishi?
All the whole family are people of God.
Nini kilichotokea?
What has happened?
Ni kwenye msingi wa hiyo familia.
It is from the foundation of that family.
Hivi hujawahi kuona kuna kizazi ambao familia yote ni machangudoa?
Have you ever seen a family where all people are prostitutes?
Unadhani wote wanapenda kuwa machangudoa?
Do you think all people want to be prostitutes?
No, kuna msingi kwenye hiyo familia.
No, it's because of that foundation.
Kuna msingi kwenye hiyo familia.
The foundation of that family.
Kwa ni lazima ujue msingi wa kule ulikotokea.
That's why it's important to know the foundation of where you come from.
Lazima ujue vizuri huo msingi wa familia yako.
It's a must. The foundation of your family.
Kama walikuwa ni waabudu sanamu,
If they are idol worshippers, it's a must for you to know.
lazima ujue. Kama walikuwa watu wa mizimu,
If they are people of evil, you are supposed to know.
lazima utakiwa ujue. Ndipo neno la Mungu linasema katika Zaburi 11:3,
That's why the word of God says in Psalms 11:3,
anasema kama misingi ikiharibika,
if the foundation is destroyed,
mwenye haki atafanya nini?
the righteous, what will the righteous do?
Kama msingi ukiharibika,
If the foundation is destroyed,
maana yake msingi unaweza ukaharibika.
that means a foundation can be destroyed.
Okay, anaposema kama msingi ukiharibika, maana yake kabla ya msingi walioweka wazazi wako kulikuwa kuna msingi wa kimungu.
It means before your parents made the foundation, there was a foundation of God.
So baada ya msingi wa kimungu kuharibika,
When the foundation of God was destroyed, your parents did another foundation.
wazazi wako wakaweka msingi mwingine. Wanaweza wakawa sio wazazi wako,
It may be not your parents, but where you come from.
kule ulikotokea. Mimi naitwa Joshua Nindi.
My name is Joshua Nindi.
Joshua Nindi.
Joshua Nindi.
Mimi sitambuliki kama Apostle Joshua Nindi kwenye familia yangu.
In my family, I'm not known like Joshua Nindi.
Apostle Joshua Nindi.
Apostle Joshua Nindi.
Natambulika kama Joshua Nindi.
I'm known like Joshua Nindi.
Nikitambulika kama Joshua Nindi,
But when I am known like Joshua Nindi,
naanza kutembea kwenye ule msingi wao wa kina Nindi.
I walk in the foundation of Nindi.
Wakati natembea kwenye huo msingi, nakuja kukutana na Yesu kwenye maisha yangu.
When I walk in that foundation, I met Jesus in my life.
Na neno la Mungu linasema wengine akawafanya kuwa mitume.
And the word of the Lord said, others were apostles.
Yesu au Mungu anapokufanya kuwa mtume,
When God makes you an apostle,
maanake amekuhamisha kwenye msingi mwingine,
He has moved it from that foundation because
kwa sababu Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki.
Peter was a fisher of fish.
Ili ahamishwe kwenye msingi wa kuwa mvuvi, Petro anavua samaki.
Peter was a fisher of
Msingi wake ni kuvua samaki.
His foundation was a fisher of fish.
Alafu Mungu anabadilisha msingi wake, sio mbali na alichokuwa anakifanya.
But the Lord changed his foundation. Not far from what he was doing.
Anamwambia Petro, kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki,
He told Peter, from today you will never be a fisher of fish.
utakuwa mvuvi wa watu.
You will be a fisher of men.
Maana ni aina ile ya msingi, lakini msingi umebadilika.
Because of the same foundation, but a different one.
Shetani alijua hawezi kumdanganya Adam,
The devil knew that he cannot lie to Adam.
alimdanganya mwanamke kuharibu maelekezo ya Mungu ndani ya mwanaume.
He lied to Eve to destroy God's guidance in man.
Kwa lugha nyingine ngumu, mwanaume ukipata maelekezo ya kimungu usimsikilize mwanamke.
In another word, when a man receives a word from God, do not listen to the woman.
Mara tatizo la Adam
Because the problem with Adam was because he listened to his wife.
ni kumsikiliza mwanamke. Maana tabia ya mwanamke hii ni kuzuia usifanye ya Mungu.
Of a woman is to not allow you to do what the Lord wants you to do.
Haimaanishi wanawake ni wabaya.
It doesn't mean that women are bad.
Ndio maana Mungu amesema anaenda kuinua wanawake wa Miracle City.
The Lord says he's going to exalt women in Miracle City.
Wanawake ni wazuri, wamebeba vitu vizuri,
Women are good. They carry so much.
pia ni walinzi. Maana yake nini?
What it means,
Kuwa kuna kitu Mungu anapoweka ndani yako,
there's something that when the Lord placed in you,
huo ndo msingi.